Weka vitu. Acha sifa we kibwengo, usinitie makofi, mimi ni mtukufu Sultana. Utaniua, zamu ya Bikachala naye.
Allah! Allah!
Kumbe Sultana na wewe ni msengerema eh? Nakuuliza, na wewe ni msengerema? Yaani harusi ya kwako unataka na mimi nivalishwe shela? Hii harusi ni ya kwako, vibwengo wamekuja kwa ajili yako, sio kwa ajili yangu. Eti Bikachala naye, Bikachala ya nyoko, niache mimi. Sasa kwa nini vinichague mimi tu wakati sisi wote hapa ni manyang'au? Mimi nyang'au na wewe Bikachala ni nyang'au. Ingebidi mimi nakula kofi moja na wewe unachukua moja, yaani kishundu kwa kishundu, kuliko kunionelea mimi tu peke yangu. Kwa hiyo hivi vibwengo havinifahamu vizuri mimi ni nani. Mimi ni mtukufu Sultana. Uwi, kwani nyie vibwengo Bikachala hamuoni?
Allah! Allah!
Manyuzi, we Kitundu mlambadole, hebu viamuru vibwengo vyako viondoke kabla sijapandisha mashetani. Viamuru vibwengo vyako viondoke kabla sijapandisha masheta. Nikipandisha masheta yangu, yani napiga hadi hewa, nitabomoa ukuta. Mlitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Eti nivitoe vibwengo vyangu? Hakuna kibwengo atakayetoka hapa, ni mwendo wa kuwasha moto. Nyie mlikuwa mnanichukulia poa, mimi Kitundu Black America, ndevu mbili kiparangoto. Mlikuwa hamjui kwamba nina watu. Nina watu mimi makatili zaidi yenu. Sasa leo hapa hatutoki, ni mwendo wa kuwasha moto. Washa moto baba Kitundu. Uwi Kitundu, unanipandisha hasira. Mashetani njoni. Bora kwa kweli makofi yahamie kwako Bikachala, zamu yako. Sio muda wote tu mimi ndo napigwa makofi hadi mashavu yangu yachakae. Nyie vibwengo endelezeni na huyo Bikachala, naye ana hamu ya kuchapwa makofi. Uwi Bikachala, mchukue mtoto tuondoke, hii ardhi imechafuka. Eti kwa mawazo yenu mnadhani mmenikomoa. Mimi Kitundu hamjanikomoa. Dogo mchukueni tu, lakini kichapo mmechezea hamjachezea? Nauliza, kichapo mmechezea hamjachezea? Kulani na wewe unamuuliza nani maswali mankumanku kama hayo? Nakuuliza wewe bibi mkaliadole mwenye sura mtepweto kama msagasumu. Wewe kipara mdende, wewe mwenye kichwa mchongoko kama mjusi kafiri, pamoja na hao vibwengo wako, na waapia kwa machozi na damu. Naanza na wewe Kitundu, wewe Kitundu kipara mdende manku manku, na kuwapia kwa hili tukio ambalo umetufanyia leo, na kuwapia kwa machozi na damu, utalipa, lazima ukalie kitu cha nchakali. Na nyie vibwengo wakalia dole msioonekana, na waapia kwa hiki ambacho mmetufanyia leo, mtalipa kwa machozi na damu. Eti sungula kumtisha tembo? Ah, wapi, haiwezekani. Ah, wapi, haiwezekani. Popo tu nyie. Kumbe nina uwezo wa kutia watu makofi nikiwa nimesimama mbali nao. Ah, sasa kwa hali hii niliyokuwa nayo, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunitetelesha. Mimi ndo mnyangi ndo. Yaani nilikuwa natamani sana wakati naifanya hii show, wale madogo wakina Shemtoi wanaonichukulia poa wawe karibu wanatazama Black America ndevu mbili ninavyowacharaza watu makofi huku nikiwa nimesimama mbali nao. Wanarudi tena nini? Umechelewa kidogo bwana, ungewahi ungejionea mwenyewe namna ninavyowasurubu watu katika hali ya kichawi. Wacha kujisifu we mjalana, we ndo umechelewa. Mimi ndo nilikuwa nawatia makofi wale katika hali ya kutoonekana. Huna lolote wewe, na nisingekuwa mie. Nakwambia nisingekuwa mie, wangesha kumaliza wewe. Ha, sio kweli, mimi ndo nilikuwa nafanya ile kazi. Huna lolote wewe, umekuja kwa kuchelewa. Kanga Lubeta na Omali. Sasa kama ndo weye ambaye una uwezo wa kutia watu makofi hata ukiwa mbali, haya nitie mie kofi. Nikupige kofi sasa hadi nipandishe mashetani. Ah, wapi mjalana weye. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mie ndo mnyangi ndo.
ambaye naweza kumtia mtu kofi hata nikiwa mbali. Nimeiona hiyo. Kumbe wewe ndo kibwengo mkalia dole.
Allah! Allah! Allah!
Wacha ujinga weye, mi si mkalia dole. Kwanza una kesi na mie weye, twende kilingeni. Haiwezekani mwanaume mweusi namna hiyo, ngozi ya chatu, halafu wamuonyesha bibi yule kwenye msitu wa Wanyang'indo aja kumchukua mtoto. Twende, tuna kikao. Nina kikao na weye bwana mdogo. Ana kikao na mimi, kikao hicho kikao cha kukamuliwa nyunga. Sijui nisiende, ila ngoja niende kwa sababu hawa ndiyo marafiki zangu waliobaki. Sasa Bimlole, mie nimekuita hapa, nimezipata taarifa zako kwamba una uwezo wa kumpa mtu uchawi. Mie nataka uchawi, unipatie hizo nguvu za kichawi, kwa sababu Zumbe mie kuna watu wanchezea akili, waja hapa wantia makofi kimya kimya, siwaoni. Sasa na mie nataka niwe katili, niwe katili ambaye natumia nguvu za kichawi ili nipambane na hawa watu wanaonisumbua. Hilo linawezekana Zumbe mkuu, tena bila shaka, lakini masharti yake ni magumu kidogo. Siwezi kushindwa na sharti lolote mie, we niambie tu, mie nitatekeleza. Sasa sharti la kwanza, unatakiwa ukubali kulala na mimi miguu minne ndani ya wiki moja, yani kama tupo kwenye fungate. Na sharti la pili, hili ni gumu kidogo. Huruhusiwi kuongea na mwanamke yoyote zaidi ya mimi ndani ya siku 3. Ukitimiza hayo na kuahidi utakuwa na nguvu za kichawi ambazo hazijawahi kutokea hapa. Sasa hayo masharti mbona yamekaa kimalaya namna hiyo?
Allah! Allah! Allah!
Sijafuata matusi hapa Zumbe. Kama huyawezi masharti, niambie niondoke. Hii ni hiari, sio lazima. Ndio maana nimekwambia kama utaweza, mimi nipo tayari kukupatia hizo nguvu. La kama huwezi, niache niondoke. Mimi sio malaya. Huna lolote we yanitaka. Nishakuona we mwanamke yanitaka. Ila sio mbaya, kwa sababu mimi nataka hizo nguvu za kichawi na sitazipata sehemu nyingine yoyote zaidi yako, kwa sababu nina wapinzani wengi. Nishaona hata wale wanawake ambao hushirikiana na mie baadaye watakuwa maadui wale, kwa sababu wana nguvu za kichawi ambazo hazijawahi kutokea. Basi mie nimekukubalia. Umejitapa mimi Shemtoi, mnyangi ndo wanyangi ndo katili wa makatili. Umepigwa makofi matatu tu, hata matatu hayajafika, ni mawili yale. Umefyatuka mshale gani huo? Kama mjusi kafiri kaona kipo chimanyoya. Bora mimi nimekaza kishundo kidogo. Wewe, yani wewe ndo kabisa hujawahi kuonyesha ubabe wowote. Shasha, ndugu yangu wewe una tofauti gani na Hadija Mautamu wa Mbagala rangi tatu? Oya we, usinifananishe na mademu. Hizo ni dharau Shemtoi. Acha jiwe jarau, acha jiwe jarau, ila wewe mwanangu huna tofauti na Hadija Mautamu.
Allah! Allah! Allah!
Tuna kikao. Mnaonekana ni maandazi kiasi gani? Mwaruhusu kirahisi kabisa bwana mdogo achukuliwa, tena achukuliwa na mademu. Yule Bikachala si wa kuwapelekea moto nyie, haiwezekani. Sasa hapa leo tuna kikao. Kwa nini maandazi nyie mnakuwa maandazi kiasi hicho? Ashaasha kitundu baba Ashumani Makofi. Yule Black America ndo hana akili timamu, amewaonyesha chimbo la Wanyang'indo. Hodi hodi hodi, naingia uwanjani kujimwaga. Mimi Kitundu Black America kipalangoto ndevu mbili ndiye chanzo cha matatizo. Nilimleta mimi yule bibi hapa kwenye kilinge cha Wanyang'indo.
Allah! Allah!
Asante sana Bi Kachala kwa kufanikisha kumleta mtoto wangu akiwa hai tena salama salimini. Hongera sana. Na pia nakumbuka nilikuahidi kuishi hapa kama utafanikisha kumleta mtoto wangu akiwa hai, na umetimiza hilo. Lakini nikwambie pole kidogo, kwa sababu sitaruhusu nyang'au kama wewe kuishi na mimi hapa. Wewe ni mtu mbaya kwangu.